Kuna washukurani? Washukurani wapo?
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Mimi nilitoka hapa nikaomba ruhusa naenda nyumbani kwa mambo ya shamba, na kweli ilikuwa mambo ngumu. Hiyo yote ni maombi ya mami. Sasa barua ndio hii, nimepata shamba ya pili kwa mwaka moja. Nashukuru Mungu kwa mami. Bila mami singekuwa hapa. Discipline ile nilipewa miaka 22 nje ilinifunza mambo mengi, usiku na mchana 24. Yote nashukuru Mungu. Barua ndio hii, unashika kama kanisa. Hiyo ni shamba ya pili. Mungu wa mami aendelee. Nikirudi nyuma ya mami amerudi nyuma, nikirudi nyuma ya mami amerudi nyuma.
Mami. Haya. Kimbia mami, ukitaka tunakimbiza. Ende, ende! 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 Asante sana mtoto wa mami. Mungu wa mami azidi kubariki.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi narudishia Mungu wa mami shukurani. Nilienda Matanga, tulipoteza semeji yangu huko upande ya mpaka ya Tanzania, huko Taveta huko, na Mungu wa mami aliniongoza kwa hiyo safari na tukapumzisha yeye, na Mungu wa mami akanirudisha salama salamini. Nasema ni asante watoto wa mami.
Asante sana Baba Chiri, ripoti yako tulipata na tulikuwa kwa maombi ya mami. Tunashukuru umerudi salama. Mungu wa mami atukuzwe.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nikiona mkono hivi ndio nafurahianga, kwa sababu mami wetu na Mungu wake wako kule wanatuangalia. Tunapozungumza hapa, unajua wanaona chochote kile unazungumza hapa kwa madhabahu, ujue mami sasa anaonyeshanga Mungu wake, huyo ni wangu, huyo si wangu, huyo ni wangu. Kwa hivyo watoto wa mami, vile mami ule mami hajafundishako neno lolote kwa Yerusalemu ni nani? Kwa nyinyi wote iko kila mtu amepata neno kutoka kwa mami wetu. Bwana asifiwe watoto wa mami. Adui wa Yerusalemu washindwe. Na Bwana asifiwe. Mimi shukrani yangu ni moja tu. Nilikimbia nyumbani sababu ya matanga. Matanga ilikuwa nyumbani mingi, hata watoto wa dada yangu ule mimi nafuata waliuawa wawili safari moja. Na hiyo yote Mungu wa mami amenipitiza. Na Bwana asifiwe. Ya pili, nilipokuwa nataka kurudi, mtoto wa mami ule amekuwa hapa akaniambia ya kwamba kama wewe unarudi ningojee, ninakuja na gari ndogo, usisumbuke na nitapitia huko kwako. Mungu wa mami ndio amefanya hayo, watoto wa mami. Mtoto wa mami amepitia huko na gari wakiwa wawili, yeye na driver peke yake. Mimi nikaingia na nikaingia kwa kiti ya nyuma, watoto wa mami. Bwana asifiwe. Saa ingine naambianga Mungu wa mami, Yerusalemu iendelee. Yerusalemu iendelee. Kwa sababu Yerusalemu imeokopewa watoto wa mami. Kama ule aonangi, sijui ataona lini watoto wa mami. Yerusalemu imeokopewa zaidi. Na inaokopewa kwa sababu ya nini? Matendo ya Watu wale wamekuwa discipline. Si Jerusalem ni discipline people. Mpaka Nairobi hakuna mtu ingine aliingia kwa hiyo gari. Huyo si Mungu wa mami. Na mimi sijanunua gari. Angalia natembea kama gari ndio yangu, dereva ndio ananibeba. Watoto wa mami, si tulipewa siku 6. Lakini hii moja ni ya nani? Tufanye bidii tusiibie Mungu siku yake. Ni moja peke yake. Sasa tukimuibia atabaki na nini? Na Bwana asifiwe. Tufanye bidii hata kama wewe uko mgonjwa, wewe omba tu Mungu, sauti ya Mungu wa mami, nipe nguvu. Mungu wa mami atakupatia nguvu, mtoto wa mami. Na utafika hapa na utakimbia hapa na mambo yako yote itaishia wapi? Na Bwana asifiwe. Ile harusi ilikuwa nilipata sifa kubwa kutoka headquarter na nikafurahi kwa sababu najua headquarter, hata kama unaenda kwa kampuni ama uende kwa mahali ambapo kuna wakubwa wamepewa macheo, na headquarter ndio inamalizanga maneno yako, lakini huwezi kujifanyia kule nje kabla hujafika headquarter usema ati umemaliza, utakuwa unadanganya mtoto wa mami. Na Bwana asifiwe. Sasa kama wewe unatembea kwa njia zingine, ataonyeshana. Bwana asifiwe, watoto wa mami. Na tuwe chonjo, tuwe chonjo, tusije tuangamie tukiona. Na mimi nimeshukuru kwa sababu kanisa ya Jerusalem nilikuwa natusiwa sana. Mimi nilikuwa natembea nje natusiwa sana. Ati leo mama yao ndio huyo ameenda, tuone kama ataendelea. Kwa sababu mimi ninapita makanisa mingi nikienda nikitafuta kanisa ya Jerusalem, hata mpaka na ya hii ya Waislamu. Lakini si nilikuwa naambiwa niwache niende karibu, nikasema karibu iko nini? Mimi naenda mbali mahali napatanga nini? Kitu. Unakuja kanisani ukitarajia upate uponyaji. Baraka, hakuna baraka ile inashinda uhai. Tafuta hiyo peke yake na mubarikiwe.
Asante sana mtu wa mami. Tuliwachwa tufunzane, turekebishane. Tunaenda mbele, tunaenda mbele, Jerusalemu tunaenda mbele, askari wa Yesu leo ndani. Jeshi. Tunaenda mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele, Jerusalemu tunaenda mbele, askari wa Yesu leo ndani, Jerusalemu tunaenda mbele. Waambie tunaenda mbele, wakidhania watatupata huko nyuma, sisi tuko kule.
Bwana asifiwe watoto wa Mami. Kisirani Jerusalemu Yesu toa. Magonjwa Jerusalemu Yesu toa. Magonjwa kwa watoto wa Mami David na Moses toa. Mimi nashukuru Mungu wa Mami kwa umbali ambao ametoa. Namshukuru kwa maana ametulinda na ametufikisha siku ya leo. Sio rahisi kuona siku kama hii ya leo. Ni mwezi mwingine, na ninamshukuru kwa maana hata wana wa Israeli siku ya leo ndio waliweza kuweza kupatanishwa kwa Bwana Mungu wa Israeli. Watoto wa Mami, sisi wote tuweze kupatanishwa kwa Mungu wa Mami siku ya leo. Dhambi zetu zote tuweze kutubu, tuweze kubarikiwa kila mmoja katika malango yake. Na Bwana Mungu wa Mami ambariki.
Mtu kwa babae, bali mke mwenye busara. Mtu hupewa na Bwana, bali mke mwenye busara. Mtu hupewa na Bwana kutafuta mali na nguo kwa ajili ya mkeo. Hupewa.
Mtoto wa mami kutoka Embu ama Meru.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwangu ni furaha kubwa kwa Mungu kunitoa Embu akanifikisha hapa. Mungu alisema neno la Mungu limehakikishwa. Yule naamini Mungu ni ngao yake. Tuamini Mungu peke yake. Mungu anapenda haki na ukweli na upendo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu na Mungu wa mami. Nilitoka hapa nikakimbia nyumbani. Nilipoenda nyumbani tukapata pia matanga huko, lakini hiyo matanga tulimaliza vizuri kwa sababu mkwe wangu bibi yake ndiye alikuwa amekufa. Lakini vile nilipoenda nyumbani, mimi ni mmoja wao, vile Yerusalemu wa headquarter walienda, nilihakikisha mpaka mimi nilienda mpaka Bunyore na kina Taekwondo tulikuwa nao, sisi tumewakilisha Jerusalemu. Singeweza kukosa kwenda kwenye hiyo harusi, na nilienda tukafurahi sana, na tukasema hata sasa headquarter nataka tuonyeshe pia mfano kama huo, kila mtu pia ule hajafunga harusi, wacha sisi pia tupata harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni furaha kubwa sana mami wetu alituachia, na alikuwa ametuachia akiwa alikuwa amezungumza tukiwa na yeye hapa, akasema kila nyinyi wazee, hata nyinyi pia mfunge ndoa hapa Jerusalemu. Sasa mtu wa kwanza, mzee wa kwanza ni huyu nimemuona. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ametufungulia njia. Tunataka sisi pia watu wa Jerusalemu na branches zote, kila mtu afunge ndoa, ndio kusudi. Hiyo ni pingo ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa na mengi, Mungu wa mami alinitembeza vizuri, na nimeingia siku ya leo, nimeingia Nairobi kitu saa 2 asubuhi, na nikasema siku hii ya Jumapili ni siku hii tunapatia Mwenyezi Mungu. Amenitembeza vizuri kutoka Western, nimefika leo, na nashukuru Mungu wa mami kunilinda na alinde kila mtu, na wale wako hapa, nasema hii Jerusalemu ni ya baraka.
Mnapofunga ndoa, ndugu na dada, muheshimu Mungu. Baraka zake Mungu ni nyingi sana, atawabariki. Mnapofunga ndoa, ndugu na dada, muheshimu baraka zake Mungu ni nyingi sana, atawabariki. Kweli ewe ndugu, utabarikiwa, baraka zake Mungu ni nyingi sana, na wewe dada utabarikiwa. Baraka za Mungu ni nyingi, haziishi. Wewe endelea kumtumikia. Leo utachukua shamba, kesho ni bidii yako nitakutoa hapo.
Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi niko na shukurani, nilibarikiwa kitu kidogo huko kazini. Sasa nimekuja nimetoa, wale hawajabarikiwa wabarikiwe. Jenga njia zinazidi kufunguka, nashukuru sana. Mimi ile kitu ilifanya sikuenda harusi matanga mara mbili huko nyumbani, hata nikachelewa kazi siku 3, watoto wa mami. Nilikuja kazini kama nimejikunja tu, nasema Mungu wa mami unitetee, nitafanya nini na mimi bado ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Mkubwa akaniita akaniambia, so sasa wewe bado ni mgeni. Nikamwambia nilikuwa na matanga mbili. Sasa ndio nilichelewa na huko ni mbali bosi, nisamee tu.
Karibu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa Levi na Mose washinde. Maadui wa Yerusalemu kwa ujumla washinde. Wakutafuta watoto wa mami usiku na mchana washinde. Nashukuru Mungu watoto wa mami. Nilikuwa hapa Jumapili. Tangu niende theater sikuwa naweza kukaa. Jumapili nilikaa, niliweza kuja hapa nikapatiwa baraka na mtoto wa mami Mose. Nilimwambia narudi theater tena. Sasa inatakikana nirudi kwa hii wiki.
Watoto wa mami, nimeomba kwa imani yenu na umoja wenu. Kuna kitu ambayo walisahau hawakutoa, natakikana niende watoe. Na Mungu wa mami atangulie mbele. Ni hayo tu watoto wa mami, mbarikiwe.
Mtoto wa mami, Mungu wa mami akuwe akutangulie. Na hiyo theater, hiyo maneno tunaombea magonjwa ishi. Magonjwa ishi. Vijana wako wako hapa wakimbilie. Yende. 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 Riswa. Magonjwa riswa. Yende. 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 Theater riswa. Yende. Jirani yende. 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 Yende kabisa. Mtoto mami, Mungu wa mami akutangulie.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Bibi harusi na bwana harusi, Bwana asifiwe. Asante kwa Yesu, asante kwa Mungu wa mami. Hiyo yote mami alisema na akasema hata kama atakuwako itatendeka. Kwa hivyo itaendelea, msisikie shaka. Mungu wa mami ako wapi? Ako na sisi. Bwana asifiwe watoto wa mami. Nilikimbia, lakini watoto wa mami niwaambie, sikutaka kuongea, nilikuwa nimeshikana. Kuna ndugu yangu mdogo yangu aliaga mapema, akawacha vijana wake wakiwa wadogo, bibi yako ndio. Sasa mimi ni kama nimesimama upande yake. Sasa huyo kijana yake mkubwa anaitwa Njau, kama Njau wangu, alikuwa anaenda kwa kina bibi wakati ya kwanza. Sasa nikamwambia aki sitaweza kuja, nimeshika. Kaniambia anti, hata kama ni fea una, mkaenda nyumbani mkatuwakilisha, na mimi nikaenda huko na tukarudi salama salameni. Watoto wa mami. Sasa watoto wa mami, ninashukuru Mwenyezi Mungu amenilinda hizo wiki mbili, kuenda hiyo safari ya Moro kurudi nyumbani, amenilinda vyema. Sina magonjwa, sina shida hata kwa nyumba yangu. Kwa hiyo yote naambia Mungu wa mami shukurani kubwa sana. Mami alisema ukiwa hai, ukiwa mzima, kuja tu urudishe nini? Shukurani. Na Mungu anapenda shukurani. Hata kwa kitabu Mungu anasema rudisha shukurani. Hiyo ndiyo chakula ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda, nimefika siku ya leo nikiwa hai kwa ajili ya mapenzi yake. Nilikuwa mgonjwa, Mungu amenisaidia nimepona. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa vibaya sana, hata karibu nifukuzwe kwa ploti sababu mtoto amekuwa wazimu. Lakini watu wengi walikuwa wananiambia, mbona we unaenda kanisani hujawahi chelewa na mtoto wako anagonjeka, kwani hiyo kanisa iombi? Si ukuje kwa kanisa yetu aombewe. Nikawaambia hata kwa mganga siendi, hata wapi siendi, lakini mi najua Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Mtoto wangu alipona, mimi nilipona. Narudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa kuwa ni mapenzi yake kuniweka hai. Na kwa siku ya leo acha niimbe wimbo mmoja. Nishukuru Mungu, yeye ndiye anayenipa uhai, kwa sababu kama sio Mungu, mimi nimezaliwa na boma mbaya, nimezaliwa na boma ya wachawi na wamenipiga vita sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri. Mtoto wangu alishikwa na ugonjwa mbaya, hata daktari hangeweza kumtibu, lakini wakati nilikanyaga tu hapa na mtoto wangu akapona. Bwana asifiwe. Nishukuru Mungu. Hosena ku Yesu, wasena kuwina. Hosena ku Yesu, wasena kuwina. Wasena ku malako, wasena kuwina. Wasena muroho, wasena kuwina. Wasena mumalako, wasena kuwina. Ni wanu warango, wasena kuwina. Ni wanu wiyako, wasena kuwina. Maria lituma,
Mwashindwe. Shukurani kwa wanaharusi ni shukurani kubwa. Mami amekamilisha maombi yake vile alisema. Nakumbuka hata 95 alikuwa anatuvalisha pete, wote tulivalishwa pete hapo, ile pete ndo hii kidole hii alituvalisha, kasema kuna wale watafanya harusi. Mimi shukurani ile narudishia Mungu wa mami kupata amani Kenya, shukurani kubwa. Juu mimi Monday nilienda kazini, Tuesday naenda napata askari wote hawajaenda kufanya kazi wasitikazi. Nikauliza ni nini? Ujui ati leo ni Saba Saba. Nikajua Mungu anaanza kutenda. Hakuna kitu ilifanyika. Oh, ni muji mzuri, sikujua ni muji mzuri Jerusalemu. Hiyo muji ilikuwa muji mzuri. Mayo, mayo, wololo, mayo, mayo, wololo, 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 mayo.
Bwana asifiwe watoto wa mama. Bwana asifiwe tena. Mimi ile wiki nilikuwa mgonjwa, daktari akaniambia nirudi huko Jumapili penye tunamaliza kanisa. Kurudi huko akanipima, akaniambia sukari isoni. Nimeambiwa nienda haraka hospitali. Kufika huko dadi wa kwangu naye akang'ang'ana akapata kidogo, nikaanza kutibiwa.
Ukiimba Mungu, imba, imba, imba wewe. Ukiimba Mungu anashuka kukuponya. Imba. Wengine tunaponyewa kwa wimbo. Wengine hatujui kuomba. Wengine tunaimba tunapita. Wengine tunaomba tunaimba ndio tunapona, si ndio? Mtoto wa mami. Naona shosho anaimba akifurahi. Wewe unaona kwako ni jokes, lakini kwake ni mwingi. Umeona mpaka anasema wololo, wololo, imeingia iko kwa damu. Sasa chochote unafanya fanya, ukiimbia Mungu wako imba na roho moja, eh?